Yaani mimi nimetokea kukuelewa sana, yani moyo wangu tayari ushadondoka kwako, na kwa jinsi ulivyo unafaa kabisa kuwa mke wangu, tukajenga familia sawa, nikakupeleka kwetu. Na kingine ni kwamba in the way tu unavyoonekana ni wazi kwamba unasafiri na damu yangu. Naomba unielewe haya ninayokuambia, sikutanii, nakupenda sana, natamani ungekuwa mke wangu. Sawa.
Ah, usijali bwana, mimi nakupenda kinyama. Mwenyewe nakukubali ile mbaya. Ah, vibaya mno, nilikuwa nasubiri tu aanze kuchupia nini. Mimi mwenyewe mule mule yani.
Sasa unajua nini? Mimi niko nakutania tu, unajua?
Una bodi mshikaji wangu, uko vizuri.
Niko nakutania tu.
Eh?
Niko nakutania bwana.
Usiogope bana, mapenzi yapo. Mimi najua una hisia, hata mwenyewe una hisia.
Mimi na mke acha Mungu na mke wangu.
Ah, mimi mwenyewe ni bonge ya mchepuko. Yaani mimi niko mchepuko wako. Utajuta. Na kwa pia yani kama kuzengua, unakuja huko, unakula kila kitu.
Mimi nakutania.
Hamna, usiogope. Relax bwana. Usiogope. Mimi yani huwezi amini nilikuwa nakumaindi kinyama, sema nilikuwa nawaza kukuanza. Ila uko vizuri babla. Nitupatie kapicha kama mapenzi mapya. Njoo usiogope.
Mke wangu.
Smile, acha uboya wewe. Napiga profile kabisa. Napiga ongo.
Mimi sina mimi naenda.
Eh? Ah, wapi wewe Mungu?
Sina.
Tunaenda ghetto.
Unafanya kazi gani?
Wewe unataka kazi, unataka nini wewe vipi wewe?
Nimeuliza.
Watu wenzetu bwana.
Sasa hivi naenda kuswali.
Eh, si ndio? Wewe na kuswali wewe. Wewe ulikuwa unatupia sauti hapo sasa na kuswali. Acha uboya, twende. Tongoza tongoza kiboya boya tu kila demu leo unaona nyanyuka nitakuja nikuvimbishe.
Nisamehe. Naenda.
Fala wewe.
Ndio hivyo, yani mwenyewe najishangaaga. Yaani kila nikikaaga mimi nina mawazo yote juu yako. Eh? Niambie basi. Yaani ukipitaga hivi mimi roho yangu pa nashtuka. Katarina. Eh? Si. Kozi zako tu hizi. Niambie basi.
Makabayo. Makabayo bwana, wapenda kunirusha rusha roho. Unajua nimekaa hapa muda mrefu ndugu yangu na kusubiria kasemu kako. Kwanza nimesimama nimepaki tu gari hapa hata sehemu sijui panaitwaje. Nakutana na mjinga mmoja ananisemesha semesha hapa namwangalia tu. Nakaangalia tu. Vipi sasa kadili ketu hapa? Eh? Ndio maana mimi wanakukubali. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nimpigie HD nijue aliko ili tufanye kukufuata. Hapo kitu kingine bwana, huyo ng'ombe yako joo bwana anibadilisha katairi bwana, kamesha kwa kakipara. Basi poa, ngoja nimpigie kwanza HD afu nikupigie na wewe. Haina noma. Kwa nasemaje ndugu yangu?
Hii issue ya uchaguzi hii hivi Monica Seka ni mgombea wapi?
Nini?
Nani?
Wa bwana niambia hivyo maneno ulivyokuwa unaniambia hapa.
Na nani Mbilia Bel?
Mbilia Bel amekuja kufanya nini?
Huu uchaguzi mgumu
Ndio Mbilia Bel anachaguliwa sasa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ukikuta bwana watu mimi nasubiria michongo yangu bwana, unaelewa? Nimesubiria kadili kangu hapa, nilikuwa nasubiri tu aka kasemu kakuongea ndo maana umeona nimefurahia. Nilikuwa tu nakucheki naona tu unanirushia. Siku nyingine ukiniona, sio kila unayemwona tu unajua anataka kutongoza.
kufananisha tu.
Na nani?
Ah, yani wawili sio kama hata mimi nimeshangaa.
Sasa ndo uje heshimu ndugu yangu. Unajua sasa hivi watu tunawaza tu mambo ya hela. Sasa ukija kuniambia masuala ya Mbilia Bel na uchaguzi tutakuja kuonana wabaya. Wacha mambo yako ya kifarafara bwana.
Vyoo viko vingi vyoo. Kuna choo cha Kichina, kuna choo cha Kininja. Choo cha Kininja huwezi kuingia bila simu. Hiki nilichoingia mimi cha Kininja.
Sio huko. Niko
Hili geti nimemwambia ngoja kwanza mimi, alafu najua nimesha mtu mwenyewe umeona, lakini ni kubwa hivi kama nyumba, nywele mpaka huku.
Mimi siogopi habari ya ukubwa.
Utafikiri ile shetani ya zamani. Sasa mimi namwambia mimi sikutaki, mimi na bwanangu kwanza ni polisi, anafanya kwenye kazini ya polisi. Ananiambia polisi kwanza ana mshahara mdogo, wao unang'ang'ana naye.
Pia fanya hivi. Chukua mazoezi ya kuwa mjane. Kwa sababu kuna mawili, nikimuona mimi naenda kufungwa.
Ah, kama ni kuua sasa mimi naenda, wewe utabaki na kesi lako mwenyewe.
Ah, basi njoo njoo.
Sasa gonga geti ni HD, gonga taratibu.
Taratibu kitu gani wewe?
Wewe jamaa unamjua, umemwona? Ni HD ni mkubwa, yuko namna hii.
Wewe si kubwa kitu gani? Mimi na mminyaminya, wewe unazungumzia ukubwa.
Haya.
Watu umepiga watu wakubwa wanaongea nini?
Na
Unajua kuna watu wakubwa sio serikali.
Hey, vipi?
Yaani wewe ndo
sasa HD.
Una shida gani?
Haya sasa. Nilikuwa oh, mimi nafuruga mtu sijui nini na nini, bora umekuwa mpole. Kaka, habari ya jioni. HD, wewe malizani basi na nani na kibonge, ngoja mimi nikatafuta.
tumalizane nini? Subiri basi kwanza, unaenda wapi?
Wewe umesema unataka kumvuruga huyu au sio? Wewe nilikuja na wewe unamkwara, mbona umebadilika ghafla?
Katarina, Katarina, Katarina.
Sasa
Katarina, muogope Mungu jamani.
Wewe ni askari?
Haka. Mimi askari tokea lini?
HD unakana mpaka kazi ya serikalini, serikali ya polisini.
Lini? Wapi? Saa ngapi?
HD aya.
Katarina, si nguo zako hizi jamani wewe.
Ha, HD muogope Mungu.
Sikia brother, mimi nilikuwa nampigia pasi kaniambia jaribisha.
Sasa ngoja mimi huyu si mume wangu, mimi nimekuachia, fanya unavyotaka.
Sikia baba, mimi najua marasta nyinyi ni watu wa amani. Sasa kama ni watu wa amani, nasema pale kuna rasta atanisaidia maji ya kunywa. Nyie sisi mnakuwaga hamna roho mbaya marasta.
HD umeleta hapa na maji ya kunywa, maji ya kunywa hujaacha nyumbani.
Sikukwambia tokea kule mimi ninasikia kiu jamani.
Umekuja nayo mapya kabisa, ilikuleta kumtandika makofi. Si ulisema utampiga wewe?
Ah, mimi usema
Mimi kaka.
Na hayo mambo ya message yametokea wapi?
mambo ya wanawake wanakuwaga wanafiki sana kaka. Mimi yani masuala ya message wala.
Kwa hiyo ukiona sasa hivi message kwenye simu ya mke wako hamna shida wewe.
Hamna shida baba, tuma tu na mimi nitakuungia kifurushi.
La Yesu wangu aloliondo.
Unatumia.
Wewe unaongeza maneno.
Mimi sipendagi unafiki. Wewe shida yako nigombanishe mimi na watu. Na mimi nimeshakujua baba tugombani. Ya man kwa dance online man Rastafari. Niketa. Tunatembea na makontena kwenye mikono.
Wewe shida yako hasa ni nini?
Maji ya kunywa tu.
Sasa tunaanzia mbali. Sema kama unataka maji ya kunywa basi.
Eti maji tu mengine ana sifa. Mwili mkubwa kazi kuonea.
Sasa HD, mimi sifanyi kazi nikamaliza. Kila nikianza kazi yangu unaniita. Hata najua nikitaka kufanya kitu unaniita. Sasa una shida gani? Asema umeniita kitu gani?
Unajua kama kibonge hatunaye.
Eh?
Kibonge hatunaye tena.
Sasa kibonge ni kitu gani? Mbona imekuwa ghafla kama chafya? Ni nini imemkuta kibonge? Ni jana alikula ugali usiku hapa.
Ndio mimi mwenyewe nimeshangaa. Yule pale sijui kodi ile inaweza ikawa kodi nafikiri.
Yaani kibonge anakufa kwa ajili ya kodi. Si hata angetoa tangazo tumchangie tu kodi na kwani wanaposema hatuna kibonge hatunaye.
Kafa. Hatunaye ndio amehama pale alipokuwa anakaa mianzini kahamia sijui wapi huko sijui Saliva ndani ndo amehamia huko.
Ayo ilikuwa unajua HD kuna saa unanikera. Unajua maana hatunaye.
Sasa yupo.
Sasa kama amehama si unasema tu kibonge amehama, hatunaye si kwa maana kwamba mtu amekufa. Hivi HD, alafu mimi unajua nilishaingiza baridi nikawaza sasa kama kibonge ana rest in peace, mimi nachepuka na nani? Sema sasa ndio hivyo, hii taarifa lako umenifikishia wakati ambao mimi machozi imeshakaa kwenye mlango ya jicho.
Umesema?
Nimesema tu mimi sijapenda. Sasa amehamia usarifa sehemu gani?
Saliva kwa mbele kama kona kwenda mbinguni.
Itakuwa kikatiti hiyo. Sasa ngoja nimalizie kazi yangu alafu nimtandikie simu nielekeze vizuri. Lakini siku nyingine usinipe taarifa kama ile.
Sawa. Nachepuka na kibonge. Angejua mimi mwenyewe mke kibonge na mimi natoka naye. Yaani hapa ni ngoma draw.
Mlevi sasa. Kalewa nchi, kasahau kama yuko na mke wake. Sister, uko single. Nikuelewa. Mwambie waiter, muandikie namba yako. Mwachie. Wafusheze anakaa nyumbani kama utumbo. Piga vitu, sikuachi. Mke wangu ni mjinga, juu kuvaa nimemwacha store. Shalinda nyumba.
Tumia pesa ikuzoee, weka heshima kwa mademu. Una nyumba nikulipie nyumba. We nakupa gari. We ni murano. Mbafu mke wangu mjinga mshezi. Kaa nyumbani hata vitu siaombi. Kaa kupanda toyo toyo toyo. Hi? Kuna mvua eh? Mwanaume kujenga ni woga wa maisha. Weka heshima kwa mwanamke. Shwai. Mke wangu mpumbavu sana. Mtoto wazuri namna hii mko mjini. We ni wangu. We leo sikuachi. Cha nikuweke heshima hapa mjini. Sema yule Mchaga ana akili sana. Mke mpumbavu analinda nyumba.